Ndani ya Newswatch TV leo tupo na moja kati ya wachambuzi wa masuala ya kimichezo, Mussa Mwakisu. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kupiga stori mbalimbali kuhusiana na masuala ya kimichezo hususan katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaelekea kumalizika. Simba Sports Club ndio mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa tunataka kujua kutoka kwa Mussa Mwakisu, ligi kwa ujumla, utofauti wa ligi hii ya sasa pamoja na ligi ya msimu uliopita, utofauti hasa uko wapi na kitu gani ambacho kimeweza kuongezeka katika ligi hii ya sasa?
Ya kwanza ligi ya msimu huu ilianza kama vile Yanga na nafasi kubwa ya kupata taji, Azam na nafasi kubwa ya kupata taji, lakini baadaye mambo yakaja kubadilika. Ilianza kuporomoka Azam, baadaye akaja Yanga na kisha Simba kuchukua nafasi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanajaribu kuona kwamba ushiriki wa Simba katika michuano ya kimataifa labda ungeweza kuwafanya wasiwe na performance nzuri katika ligi kuu Tanzania Bara, lakini baadaye mambo yakawa tofauti. Lakini kikubwa ambacho kimeongezeka msimu huu ni uonyeshwaji pia wa michezo hii ya ligi kuu Tanzania Bara. Tumeshuhudia michezo mingi ikionekana na kuleta mvuto kwa watu kuweza kuifuatilia ligi kuu, ingawa bado kuna changamoto ipo kwa waamuzi, jinsi ambavyo wanavyofanya maamuzi yao. Ukiangalia wengi wao wa waamuzi ni kama vile wanaogopa zaidi lawama kuliko kuziheshimu sheria 17 ambazo zipo kwa ajili ya mchezo wa mpira wa miguu. Hiyo ni changamoto kubwa sana, lakini pia kumekuwa na uboresho, yaani viwango vya wachezaji kukua katika ubora. Mfano ukiangalia Idi Selemani Nado, mchezaji wa Azam FC, ameimarika kiwango. Ukiangalia mtu kama Faisal Salum amekuwa na kiwango bora sana katika ligi kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ilikuwa ni ligi ambayo imechezwa vizuri sana, lakini changamoto kubwa pia ipo katika mtazamo wa kiufundi. Mimi nafsi katika kutazama michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania Bara, nafikiri tuna changamoto kubwa sana ya kukosa walimu ambao wenye ushindani mkubwa wa kuweza kuziongoza hivi vilabu mbalimbali vya ligi kuu Tanzania Bara. Labda inawezekana miundombinu inakuwa inawaathiri kwa kukosa viwanja sahihi vya kufanyia mazoezi, kwa sababu ndio eneo ambalo linamfanya mchezaji kuwa bora. Tumeona timu kama Azam, Simba na Yanga zimekuwa na mwendelezo bora kwa sababu ya kuwa na viwanja vya mazoezi ambavyo angalau vinawapa ule ubora wa kuweza kutengeneza wachezaji wao katika nafasi ya kuwa na viwango. Lakini baadhi ya timu unaona kuna changamoto kubwa sana, namna ambavyo wanavyozuia, namna ambavyo wanavyotengeneza nafasi za kufunga imekuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini yote kwa yote ni ligi ambayo inaonekana inaendelea kukua, na ndio maana msimu huu tumeona Azam FC kuelekea katika msimu ujao wameweza kuingia mkataba na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kwa kutoa pesa nyingi ambazo zitafanya klabu mbalimbali kuweza kufaidika kutokana na udhamini ambao umeingiwa wa kihistoria.
Tukiangalia wachezaji wetu sasa wazawa, utofauti wa wachezaji wazawa katika msimu huu na msimu uliopita kwenye upande wa viwango vyao, viwango vinakuwa au bado vipo katika hali ambayo si ya kuridhisha?
Viwango vinakuwa kwa baadhi ya wachezaji, ingawa changamoto inakuja ni suala la commitment na kujitambua, sababu kuna baadhi ya wachezaji bado hawajafahamu kwamba wanapocheza katika nafasi hii ya mpira wa miguu ni nafasi adhimu kwao, kwa sababu ni nafasi ambayo inaweza ikawafanya kuwa katika ubora mkubwa sana kiuchumi na vitu vingi tofauti tofauti. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto, ni utambuzi tu wa wachezaji, kwa sababu hadi leo hii unaweza kuona kuna wachezaji ambao hawaamini hata kusimamiwa na watu ili kuweza kuendesha mambo yao vizuri. Kwa hiyo unaweza kuona ni bado mchezaji athamini kile ambacho anachokifanya. Kwa hiyo iko tofauti na wachezaji wa nje, wengi wao wamekuwa wakisimamiwa vizuri na matokeo yake tunawashuhudia wakifanya vizuri nje ya uwanja na ndani ya uwanja kutokana na aina usimamizi ambao wamekuwa nao.
Ni wachezaji gani wazawa ambao wamekuvutia hasa katika ligi hii ya msimu huu?
Nimevutiwa na John Bocco, nimevutiwa na Faisal Salum, Idi Selemani Nado, Dickson Job. Ukiona namna ambavyo wanavyocheza, unaona wanacheza katika ubora mkubwa sana. Shomari Kapombe anacheza vizuri, Mudathiri Yahya. Kuna wachezaji wengi sana wanacheza vizuri katika ligi kuu Tanzania Bara. Hao ni baadhi ambao wameweza kunivutia, ingawa siwezi nikawataja wote, lakini kwa jumla ni wachezaji ambao wamecheza vizuri. Kuna wachezaji wa Tanzania wamecheza vizuri sana katika michezo ya ligi kuu Tanzania Bara.
Tuhamie kwa Faisal Salum. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaonekana wamenufaika zaidi na mfumo wa kocha mpya Ahmed Nasreddine Nabi. Hii inamaanisha nini kwa mchezaji kama Faisal Salum?
Nafikiri labda Mwalimu Nabi aliweza kumfuatilia vizuri mchezaji huyu. Inawezekana Aliweza kuona baadhi ya video za mchezaji huyu wakati anaitumikia timu ya taifa Zanzibar, lakini kwa ujumla labda alipata mtu akamweleza kwamba huyu ni mchezaji wa namna gani, anacheza katika position gani, na inawezekana labda katika viwanja vya mazoezi kuna vitu aliviona akaona kwamba ni bora amchezeshe katika eneo la juu, lakini kiasilia eneo ambalo analocheza sasa hivi Feisal Salum ni eneo ambalo alikuwa akicheza akiwa Zanzibar. Kwa hiyo ni bahati mbaya tu wakati ule Mwalimu Mwinyi Zahera labda alikuwa anaona hana mtu wa ziada ya kuweza kucheza katika eneo la chini la viungo wawili, na ndio maana akaamua kumchezesha nafasi hiyo Feisal Salum. Lakini kwa sasa Feisal Salum anafurahia maisha yake katika eneo ambalo mimi binafsi nimeliita ni kizimba chake cha Unguja ambacho kimehama sasa kimekuja Jangwani, kwa maana ndani ya klabu ya Yanga, sababu ni position ambayo mara nyingi sana amekuwa yuko comfortable zaidi, na ndio maana unaweza kuona amefunga magoli mengi ndani ya muda mfupi chini ya Mwalimu Nabi.
Tunaweza tukasema sasa Feisal Salum anajitengenezea ufalme wake ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africa.
Bila shaka ni sehemu ambayo inamtengenezea ufalme, kwa sababu katika dunia ya soka mara nyingi sana watu wanawakumbuka watu ambao wanafunga mabao, na ndio maana unaweza kuona leo hii Feisal anatajwa tena baada ya kuanza kufunga mabao ya kutosha katika position ambayo mwalimu Nabi ameweza kumchezesha.
Kwa umri ambao anao Feisal Salum na changamoto ambayo tunao kama taifa ya wachezaji wetu kwenda kucheza soka katika nje ya mipaka ya Tanzania, sasa ni muda sahihi wa Feisal Salum kuweza kutanua mipaka katika soka lake.
Ya, anahitaji muda kidogo. Nafikiri labda baada ya msimu mmoja zaidi, labda miwili, anaweza akatumia nafasi hiyo kwenda nje, kwa sababu kwenda kucheza nje pia inahitaji pia ukiwa umekamilika au upate klabu ambayo itakuwa imekuona na ikawa tayari kuvumilia kile kipaji ambacho wao wameweza kukiona. Tumeona Mbwana Samatta aliondoka mapema, alianza taratibu TP Mazembe, lakini baadaye akaanza kupata nafasi na kuanza kupata mafanikio makubwa. Shida kubwa inakuja, anaweza akawa na kipaji cha hali ya juu. Je, yuko tayari kuvumilia kwenda kucheza soka la nje? Tumeona kina Shomari Kapombe, watu kama kina Haruna Moshi Boban walishindwa kuvumilia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji sana mtazamo mzuri wa kitaalamu na ushauri mzuri kwa watu ambao wanamsimamia mwenyewe Feisal Salum. Lakini mimi binafsi naamini labda baada ya msimu mmoja au miwili anaweza kuwa tayari kwenda kupata changamoto mpya.
Moja kwa moja tuhamie kwa wachezaji wa kigeni. Imeonekana sasa wachezaji wengi wa kigeni wanapokuja katika soka la Tanzania wanashindwa kufanya vile ambavyo wapenzi na wadau wa soka wengi wanatarajia kufanya. Hii inasababishwa na poor scouting ya baadhi ya viongozi katika klabu hii.
Ya, poor scouting ni moja kati ya sababu moja ambayo inapelekea baadhi ya wachezaji kushindwa kufanikiwa. Unajua, ukimuona mchezaji uwanjani unakuwa na uchanganuzi mzuri kwamba je, huyu anaweza kafaa katika system yetu au hawezi. Wakati mwingine pressure ya kusajili, ndio kuna baadhi ya wachezaji wamesajiliwa kutokana na pressure, matokeo yake tumeona wameshindwa kufanya kile ambacho wao watu walikuwa wametazamia, na hii inakuja kwenye poor scouting, ingawa wakati mwingine kuna kama kamari wakati mwingine katika usajili, kwa sababu wapo wachezaji mahiri duniani tumeshuhudia wakishindwa kuperform katika klabu ambazo wamewafanyia scouting. Kwa hiyo scouting ni kitu muhimu zaidi, hilo halina ubishi, lakini wakati mwingine inategemea pia mazingira ya mchezaji. Kwa hiyo inahitaji scouting ambayo ipo vizuri zaidi, mwisho wa siku unaweza kufaidika na mchezaji ambaye umekwenda kumsajili.
Ni kitu gani hasa ambacho kinasababisha timu zetu sasa ziweze kuamua kuvuka mipaka na kwenda nje ya nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kutafuta wachezaji hawa wa kigeni?
Nafikiri ni utulivu wa wachezaji wao, kujitambua kwao kwa 100% ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwavutia baadhi ya klabu za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia uwezo wa kiuchumi, lakini pia uhitaji wa michuano ya kimataifa na ushindani ambao unapatikana katika michuano ya kimataifa pia imepelekea timu hizi kuamua kwenda nje kwenda kuchukua wachezaji.
Tunaona kuna baadhi ya maeneo inakuwa ni ngumu sana kwa timu hizi kuweza kusajili wachezaji wa kigeni. Tukiangalia kwa upande kama wa Simba, beki namba 2 pamoja na full back namba 3 imekuwa inachezwa zaidi na wazawa. Huoni kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa kizawa sasa wanajua nini wanakitafuta na wanajua nini wanafanya, ndio maana inakuwa ngumu kwa baadhi ya nafasi kuweza kukuta wachezaji wa kigeni?
Ya, hilo ni halina ubishi. Kwa mfano Shomari pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala wanajua nini wanachokihitaji. Ni watu ambao wanaishi katika mitazamo ya kiprofessional zaidi, wanatambua kazi yao na wanapigania maisha yao. Ni mfano wa kuigwa, na ndio maana unaweza kuona leo hii kwamba wachezaji kutoka nje wameshindwa kuchukua nafasi zao. Tuliona kwa Asante Kwasi alishindwa, tumeona kina Zana Coulibaly alishindwa kwa Shomari, licha ya Shomari kuwa na majeraha ya hapa na pale. Kwa hiyo ni aina wachezaji ambao wamekuwa kama wachezaji wa zamani ambao walikuwa wanacheza soka la Tanzania, ule utambuzi wao ndio kitu ambacho kimewafikisha hapo. Nafikiri kwa vijana wengine wanachokujifunza kutoka kwa wachezaji hawa pamoja na John Bocco, kwa sababu wamekuwa wakifanya vizuri na kujitambua. Kikubwa ni wao wenyewe Kuwa na wasimamizi wazuri ambao watawapa mwongozo wa nini ambacho wanachokihitaji, waachie wasimamizi wao wasimamie vizuri, baadaye wanapata kile ambacho wanachokihitaji.
Tukiangalia kwa siku ya hivi karibuni.